Naam, salama salama.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Naona umevaa jezi yako.
Wananchi kama kawaida. Naitwa Salumu Ndwandwala tokea Buguruni. Kuja kwa nani kuchukua pointi tatu muhimu tu. Wananchi kama kawaida yao. Kwa hiyo leo ni furaha siku ya wananchi.
Kwa nini umeamua kuvaa jezi ya Afrika?
Nimevaa jezi ya Afrika kwa sababu ndio timu yangu iliyo ndani ya moyo. Kwa hiyo hapa leo na uhakika kabisa kuchukua pointi tatu muhimu. Kwa hiyo kwa pamoja wananchi tushirikiane kuja kuisherehekea timu yetu.
Wale walikuwa naamini kwamba ni uongo, hamwezi kuingia na ukiingia uwanjani na jezi, una nini la kuwatumia salamu?
Ni kweli hata mimi kama mnavyoniona hapa umri wangu nilikuwa tu na mashaka kwamba hivi ni kweli, lakini kweli tunashukuru kwa hiyo wananchi wametufanyia jambo jema. Ni kweli watu hivi sasa tunaingia bila ya kutoa pesa, na hiyo watu wasio na wasiwasi walio karibu waje kuishangilia timu yao. Asante.
Mashabiki ni hawa kama ambavyo unaona, umati ni mkubwa sana unaingia. Utaratibu itapofika muda ambao watu wa usalama watasema ndani panatosha, basi uwanja utazuiliwa watu kuingia tena, kwa sababu itakuwa imetimiza idadi ya mashabiki ambao wanatakiwa kuingia. Hilo ni bango limeandikwa asante GSM, tajiri usiokuwa na maneno, tenda wema. Ni maneno ya mashabiki ambao wamejitokeza hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.